Sasa imekuwa mkaka ambaye watu wengi walikuwa hawategemei wala hawatarajii kama atakuja kumtenda. Jamani, mtu ambaye alimsaidia na kumshika bega na kumfanya yeye hapo awe mtu kati ya watu, maana alikuwa anaonekana kama vile afai, mbanapua, anamumunya maneno, huyu aende tu akalime wapi, lakini all in all akaja kutoboa, akaja kuwa mtu ambaye watu hawakuamini. Tunamzungumzia Konde Boy eh? Ya mkaka ambaye sasa hivi anamkimbiza Diamondplatnum kinomanoma, anampa joto tumboni mkaka Diamondplatnum, anashindwa afanye nini ili aweze kumdhibiti mtu ambaye alimuingiza kwenye game, akamfundisha njia zote za kusaka life, kutafuta chapaa, lakini sasa hivi bana amekuwa kama design fulani hivi, anampiga kabali kaka yake na anaendelea kunukisha kinomanoma. Mkaka Harmonize, mafanikio ambayo sasa hivi anayo yamekuwa yakiwatisha watu. Watu wanajiuliza vipi Konde Boy si mchezo, sasa hivi amekuja kivingine zaidi na amekuja na kauli yake mbiu ambayo ni moja kati ya kauli ambayo hata mwanzo aliwahi kusema kabisa kwamba akipata atashare na wale ambao hawana. Yani si kama akipata atakuwa anakimiliki peke yake, hapana. Akipata atahakikisha kabisa ya kwamba anashare na wale ambao hawana, ili na wao wajue kabisa kuna watu katika jamii wanawajali. Ni kati ya watu wachache sana ambao huwa wanajali watu wengine. Yani mtu anaweza akafanikiwa kutoka kwenye ugali wa chumvi mpaka kwenye baga na mapiza, alafu akasahau kuwasaidia wale ambao wamewaacha kwenye ugali na chumvi. Lakini Harmonize, moja kati ya kauli mbiu yake ya sasa hivi ambayo amekuja nayo ni kusaidia wale ambao wanateseka na anawashare nao kile ambacho wamekipata. Mkaka Harmonize amekuja kwa staili nyingine na amekuja na kitu chake tu soon in coming, na ameweza kukiwakilisha katika akaunti yake ya Instagram. Watu walikuwa wanalonga mengi sana, lomoni zimekuwa nyingi ya kwamba Harmonize hawezi kushindana Diamondplatnum, hawezi kumpita, Chibu atabaki kuwa Chibu tu. Ni kweli hata yeye alisema Diamondplatnum atamheshimu na atabaki kuwa kama bosi wake, lakini kuna vitu tu katika maisha lazima uviweke pembeni na ufanye yale ambayo unastahili kuyafanya. Ndicho hichi ambacho Harmonize sasa hivi amehakikisha kabisa anakifanya ili aweze kuendeleza maisha na kuleta mabadiliko katika jamii na katika industry ya music na mambo mengine mengi ambayo sasa hivi anayafanya. Harmonize ameweza kuposti picha ya gari, unaona limeandikwa Konde Boy Mgawa, na akaweza kuandika caption alipomaliza kuposti picha hiyo hapo. Caption yenyewe mimi nakudondoshea kutoka kwenye account ya Instagram ya Harmonize TZ. Ameandika hivi na kunukulia: kidogo na kingi, Mungu ndiye hutoa na yeye ndiye kamuumba maskini na tajiri. Hata hapa nilipo ni kwa neema zake, sitokula na kusaza ikiwa kuna wengine kula yao ni ya shida. Hashtag nitagawana nao, hashtag Konde Boy Mgawa, coming soon on your street in few days, one love. Alafu akamalizia wao, alafu akatoa vimachokodo jamani, anawatolea macho ya bundi ya kwamba hamna kulala, ni kukesha kama popo. Alafu anakisha kabisa ya kwamba anatoa kitu kizuri, akamalizia at Konde Gang. Ndio habari ya mjini sasa hivi. Nani ambaye hataki kuhudhuria kwenye huu mgawa wa Konde Boy? Kila mmoja anajua atatumai tu hilo ndinga liingia hapo street, alafu kila mmoja aanze kujionea kwenye huo mgahawa kutakuwa kuna nini. Najua kila mmoja akisikia mgahawa unaelewa kwenye mgahawa kunakuwa kuna vitu vingi vya aina mbalimbali. Unaweza ukawa umetoka job nini umejichokea, ukaingia pale mgahawa ukapiga zako kahawa huku unasoma gazeti. Ni kitu ambacho ukikifanya unakuwa pia unazidi kutisha kinoma noma. Kaka Konde Boy sasa hivi anatarajia kukianzisha na kukifanya soon coming on your street, alafu anakuambia one love, yani yeye hatakuwa na shida, atagawa. Yani sasa hilo ndinga litakuwa linabeba majiko humo ndani ama vipi? Ni mgawa gani? Ama anakuwa anagawa manyimbo kwa watu ambao wana uwezo wa kufikia kuangalia katika mitandao ya kijamii, ama ni mgawa upi anaozungumzia? Lakini mimi kwa uelewa ambao nimeelewa yeye anavyozungumzia, utakuwa ni mgawa ambao sisi sote tunaofahamu. Ndicho kitu ambacho atakuwa anakifanya, kusaidia wale ambao wanalala njaa na wanalala bila kula chochote, na wakati yeye anakula na kusaza. Kwa hiyo akakumbuka kabisa kule alikotoka, hata na yeye alitoka akiwa anahaswa, anateseka. Kwa nini basi asisaidie wale ambao kwa sasa hivi nao pia wanahaswa, wanateseka? Mtu sometimes anaenda analala ajala kabisa, hajatia kitu chochote mdomoni, akaona si mzuka, yeye anakula anasaza mapene kama yote, anaendelea kuingiza doa, alafu eti akae tu abweteke? No, Lazima awasaidie alafu ashare nao ili na wao wakumbuke kabisa kwamba kuna leo na kesho. Leo unaweza ukawa unakula ugali kwa chumvi, lakini kesho ukaanza na wewe kutupia pizza na baga. Kwa hiyo inakuwa ndo hivyo hapo sasa hivi. Mambo si mabaya kwa mkaka Konde Boy jamani. Ameanza sasa kukinukisha kinomanoma. Moja kati ya mafanikio mengine ambayo ametuonyesha ndio haya hapa. Ni kitu cha kipekee sana. Hakijawahi kutokea msanii yoyote ambaye yupo katika game hii hapa akaweza kufanya kitu ambacho amekifanya Konde Boy. Ni kitu cha kitofauti sana na huwezi kuiga, ni ubunifu wake yeye mwenyewe. Tumeona kuna mandinga mengi ndiyo yanauzaga vyakula, lakini si kwa TZ, ni kwa nchi zingine. Tunazungumzia mabara ya Ulaya huko huwa yapo yanafanya hivyo, lakini si kwamba yanafanya bure, no. Huwa wanaingiza nao do, ni mtu unakuta anajitafutia riziki yake pale. Lakini yeye Konde Boy amesema ni kwa ajili ya kushare na wale ambao hawana. Hatakubali aingie street awakute wale watoto wamelala, hawajala chochote, mtoto hadi anaumwa na kuwasha koo anafariki. Hatakubali kabisa, atahakikisha anawasaidia kwa namna moja ama nyingine, atashare nao. Hayuko tayari kula na kusaza, na wakati wapo nyuma watu ambao wanateseka sana, hawapati chochote japo tu kukidhi mahitaji yao ya siku moja ikiwa ni chakula. Bado hapo tujaingia kwenye mavazi, na hisi vile vile atagusa huko, na hii inaonyesha kabisa ni jinsi gani Konde Boy aliumia kipindi ambacho yeye alikuwa anadharaulika. Sasa kama aliumia vipi, anamsahau Chibu, anamsahau Diamondplatnum ambaye alimtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, akamshika tu bega akamwambia bro, dogo, twende wote tukatengeneze life, mimi najua una kitu, watu tu bado hawajakuelewa. Akaamua kumtengeneza na kumweka kwenye ile lebo. Lakini mambo ni mengi ambayo yako nyuma ya pazia, si tusiyoyajua. Yamkini ni kweli Diamondplatnum alimchukua Harmonize ili amsaidie na watengeneze kitu, labda wameshindwa kuelewana sasa hivi ambako mafanikio yameanza kuonekana kinoma noma. Zile story ambazo zilikuwa zinasemwa chini ya carpet ya kwamba Harmonize alikuwa anaingiza doo ndefu sana katika lebo ya WCB, yamkini zikawa za kweli, ndio maana sasa hivi mafanikio yake yameanza kuonekana. Ama ni mwanamama Sara ndiye anazidi kumlea vizuri baby baba yake mpaka anaamua kufanya mafanikio haya hapa na vitu hivi ambavyo no one has ever done, lakini yeye hapo Harmonize ameona afanye ili awaonyeshe watu ya kwamba tunaweza, tukiamua, tukiwa kitu kimoja tunaweza tukafanya kitu kizuri. Hii ndio story ambayo mimi nimekudondoshea inayomhusu mkaka Konde Boy kuhusiana kabisa na hilo ndinga jipya na ubunifu aliotumia kuleta Konde Boy mgawa katika streets, nia ikiwa ni moja tu. Yeye hapo amefunguka peke yake na kueleza ya kwamba nia yeye kuleta hii Konde Boy mgahawa kwenye streets ni ili agawane nao. Yeye mwenyewe amesema itakuwaje sasa yeye anakula na kusaza ikiwa kuna wengine kula yao ni ya shida? Yeye anachoona ni anahakikisha kabisa kwamba atagawana nao. Alafu Konde Boy mgahawa on streets coming soon. Unahitaji kukosa kuijulia na kuendelea kuifuatilia hii Konde Boy mgahawa ili ufahamu nini kitakuwa ndani ya ndinga lile. Ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho Harmonize ameamua kukifanya, na unaambiwa hivi, siku zote ukiwa una malengo dhubutu, lakini ukiendelea kuyakalia tu na kuacha kudhubutu hautokaa utoboe, alafu yale malengo hayataonekana. Lakini ukiwa una udhubutu ndani yako, basi unahakikisha kabisa kwamba malengo yako yanatimia, kwa sababu ule udhubutu unakufanya wewe hapo kufanya kitu cha kitofauti na kufanya hata kama utafeli, inuka fanya. Ndicho kitu ambacho Konde Boy alikifanya kuanzia mwanzo. Alisema kabisa hata mtu akufanye nini, kwa sababu binadamu ni binadamu. Leo ameanzisha mafanikio kama hivyo, bado watazidi kumponda, na Diamondplatnum amepata mtu ambaye bana hata kumzuia inakuwa ni ngumu, maana kuna ahadi ambazo waliekeana kwamba wataheshimiana, watakuwa wanaishi kama family, lakini ni kwamba tu Konde Boy sasa hivi yuko na management yake mpya na Diamondplatnum bado yuko na WCB yake. Ni moja kati ya hatua kubwa sana. Kwa nini wa TZ tunakuwa tunanungunika pale ambapo wenzetu wanaendelea kutoboa, tukimaanisha Konde Boy na Diamondplatnum? Kwani jamani wote si wanaingiza doo kwenye nchi yetu, wanaongeza uchumi wa nchi? Sasa shida iko wapi? Acha watu watengeneze pesa zao, ndio inakuwa hivyo, ndio uhalisia. Mafanikio ni moja kati ya kitu bora, lakini bado nani anazidi kushikilia chati? Ni Diamondplatnum au ni Harmonize?
Ikiwa sasa hivi Harmonize amekuja na kitu kipya kabisa cha kipekee, ubunifu ambao kila mmoja amefurahishwa nao. Haijawahi kutokea mwanamuziki yoyote akafanya hivyo. Wamekuwepo wanamuziki wengi sana wa kizazi kipya, wengine ambao walikuwepo wakongwe toka Bongo Flava imeanza, lakini Konde Boy amekuja na udhubutu na akaamua kufanya kile ambacho yeye alikuwa anakizania kwamba kitakuwa sahihi, na amekileta kwenye jamii sasa hivi. Soon tu mgawa wa Konde Boy utakuwa uko kwenye street yako wewe. Kaa mkao bana wa kuutumia vizuri, maana si unaelewa tena kitu kikipita alafu Konde Boy ameamua kachafukwa, na amesema kabisa ni kwa ajili ya wale ambao wanakosa chochote cha kutia kinywani. Kwa nini yale na kusaza na kati kuna wengine wanalala njaa na kufariki kisa kukosa chochote tu cha kupeleka chini ya pua. Kwa hiyo ameamua kabisa kwamba sasa hivi atagawana nao. Konde Boy mgawa ndio habari ya town sasa hivi. Yaani moto unawaka ya WCB moto unawaka. Management nzima ya Konde Boy ikiwakilishwa na meneja wake Mjerumani anayejiwakilisha kwa 255 katika akaunti ya Instagram, wanazidi kinukisha kinomanoma. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umesound mzuka. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch. Kesho pia nayo ni siku nitakusogezea mastori mengine zaidi ambayo yana make headline katika mitandao ya kijamii. Bye bye.